Naam, siasa ya kuorodhesha jamii moja dhidi ya zingine ili kujinufaisha ama kueneza ajenda fulani ya kisiasa na viongozi kutumia mkakati huu kama scapegoat ya michafuko inayokusudiwa katika taifa letu la Kenya kwa sasa ni kadi ya kisiasa ambayo tayari imepitwa na wakati. Ni kwa nini nikueleze hivi kuwa tribal card haina nafasi katika kizazi kipya cha siasa za hapa nchini? Here is the tip.
I was saying, the people who were on the streets came from Murang'a and Nyeri, and then they went all the way to Kericho and Kisii and Kakamega and Mombasa. So there was no one in Murang'a and Nyeri that day. Everyone left Murang'a and Nyeri, went to Busia and Kisumu. Honestly, Narok, we are, that is worse than a joke, honestly. When you are talking about the grave nature of the challenges that we are dealing with, how can we trivialize such a serious national crisis and then subject it to hilarious jokes like those? Let's be serious. And personally, I associate myself with the remarks and the position that has been taken by the religious leaders in this country, private sector groups that are saying the same thing as we are saying, namely that our country is headed the wrong direction. And then this is not rocket science. You don't need a PhD from Harvard to know we are headed the wrong direction. You can see it. It's written all over the place. And in saying so, we are saying this is a patriotic moment. It's a moment for all of us to cross ranks. Wacha tuweke kando hata hiyo mambo ingine yote, siasa nini, we're talking about uchaguzi. Uchaguzi is 25 or 20.
Clearly, Gatonye, hatutakubali to profile a community again. Mimi Kalonzo Musyoka nilikuwepo 2007. I was even a presidential candidate. Kumbuka hiyo. Wakati nilikuwa akisema Kibaki akiwa pande hii na Raila pande hii tutapita katikati. Kumbuka hiyo. Na tukapita, na kama hatukupita nchi ilikuwa imeenda. Mimi nikajitokeza na wafuasi wangu tukakomesha mauaji Rift Valley. Watu wa Kikuyu walikuwa profile, wanaitwa madoadoa, wakauawa. Now I want everybody to know, kina Ruto na wengine wasema it will not happen again. Safari hii haitawezekana uprofile wa Kikuyu uwaue, haitawezekana. And this time mapema to say you will not profile a community. If you profile a community, you're going to profile very many others.
Lakini kabla ya hayo, wanabloga wanaoaminika kutumikia serikali na viongozi wanaounga mkono serikali ya ujumuisho kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii wamekuwa wakichapisha jumbe za kuorodhesha jamii moja dhidi ya nyingine, huku wakihusisha na michafuko yoyote inayokusudiwa hapa nchini, hata ingawa asilimia kubwa ya Wakenya katika jumbe zao za mitandao ya kijamii wamekuwa wakipinga this politics of profiling narrative. Tukirejelea ripoti zetu za siku, ikiwa ni maneno yake waziri wa zamani wa usalama Dr. Fred Matiang'i sawia na maneno yake kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, usemi wao ukijiri baada ya tetesi kutoka kwa baadhi ya viongozi na mawaziri serikalini kuwa michafuko iliyokusudiwa wakati wa maandamano ya hivi majuzi ilitekelezwa na wahuni kutoka jamii moja hapa nchini. Jambo la kwanza, profiling one community against another ni ishara tosha ya hofu katika mamlaka ya juu kwa ajili ya umoja wa jamii husika ambayo huaminika kuungana kwao huwa na uzito mkubwa katika ukingo wa kisiasa. Hivyo basi, hili linakusudiwa kuleta migawanyiko miongoni mwa jamii husika. Jambo la pili, huenda hili linakusudiwa kuleta hali ya wasiwasi na hofu miongoni mwa jamii husika, ikiaminika jamii hiyo iliathirika pakubwa mwaka 2007 wakati wa post-election violence ambayo similarly was castigated in tribal line. Hivyo basi wahofie na waonekane kuunga mkono serikali ya siku. Na kama ilivyo kwenye umaarifa ya umma, inaaminika kiini cha haya yote ni kutokana na jamii hiyo kujitenga na mamlaka ama utawala uliopo. Kindly hit subscribe button, like and share. Hapa ni NEMU Media, kituo Ni nambari 2 nyuma ya hakuna.